Naam, hujambo mpenzi mtazamaji pote ulipo, natumai umeshinda vyema. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo mtandaoni. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga, lakini kwanza wanahabari wenzangu wamejiandaa kweli kweli kuhakikisha kwamba wanapokea taarifa kwa njia iliyo kamili na mufti. Miongoni mwa taarifa hizo ni kwamba kaunti ya Mombasa kuchukuliwa hatua za kisheria. Upinzani upande wa serikali bungeni waendelea kulaumiana kuhusu madai ya ufisadi bungeni. Michezoni, wachezaji wa Afrika Kusini watamba katika fainali za tenis za barani. Na tunaanza taarifa zetu kutoka mjini Mombasa ambapo uongozi wa kaunti ya Mombasa umewapa ilani vijana wa mji wa kale, yani Old Town, wanaojihusisha na uhalifu kuacha kufanya hivyo mara moja, la sivyo wachukuliwe hatua mikononi mwao. Wakizungumza kwenye harambee, viongozi hao wakiongozwa na Gavana Hassan Ali Joho walisema watawafuata vijana hao majumbani mwao iwapo wazazi wao hawatowakanya. Ali Manzu anaarifu zaidi.
Mitaa ya Old Town kitovuni mwa Mombasa imepakwa sifa mbaya kuwa mojawapo ya maeneo hatari kuwepo sehemu hiyo. Pia kulingana na uongozi wa kaunti ya Mombasa, baadhi ya vijana wenye msimamo mikali ya dini wamedaiwa kutokea mitaa hiyo na kutekeleza uhalifu kama vile kutekeleza mauaji kisha kutoroka kwa kutumia pikipiki. Ni hali iliyoanza kuinua kope hasa kwa wasimamizi wakuu wa kaunti ya Mombasa ambao sasa wameapa kuchukua hatua madhubuti kukomesha hali hiyo.
Sisi tumesema Ijumaa tutakuja pale Old Town kuwapatia onyo vijana, and if they do not listen, kwa sababu tutawajua pale wanapomaishi, we will go after them home by home, ili tuwatoe majumbani kwao na wazazi wao wasikie uchungu kama wazazi wengine wanavyosikia.
Ni ukweli uchungu ambao hauna budi kumezwa na jamii, kwani wazazi pamoja na viongozi wa dini pia wametakiwa kuchukua jukumu.
Vijana wamekuwa wanabeba visu, na nikamwambia hata tumepanga itakuwa ni siku ya Ijumaa hii ambao tunawaita wazee wote wa mji wa katika area hii, na tunawaita walimu wa madrasa na walimu na maimamu wa msikiti, ili kauli yetu iwe ni kitu kimoja.
Vijana wanaofanya ulevi, wanaovuta bangi, wanaovuta mihadarati, leo wao wanakuwa wana uwezo wa kishehe kutoa fatwa.
Huku jamii ya Old Town ikidaiwa kuwatetea vijana hao, Gavana Joho amesema kuwa wakati umefika kwa wazee kukubali hali halisi na kupambana na tatizo la ukosefu wa usalama. Tayari wito wa ujenzi wa kituo cha polisi katika jamii ya Old Town umetolewa na uongozi wa kaunti ya Mombasa, kituo ambacho kitasimamiwa na wakazi wake. Ali Manzu, KTN Leo Mtandaoni.
Hatuta msaza yeyote analeta vurugu katika maeneo ya wafugaji, ndio kauli aliyotoa naibu rais William Ruto hii leo alipokuwa akihudhuria misa kaunti ya Baringo. Ruto amesema kuwa itailazimu serikali kutumia nguvu ili kukabiliana na hali ya usalama hususan miongoni mwa jamii za wafugaji.
Hawa watu wanatuhangaisha na wizi wa ng'ombe, lazima watafute biashara ingine, kwa sababu hiyo biashara ya kuiba ng'ombe lazima ikome.
Ndio onyo alilotoa naibu rais akiwa amehudhuria misa katika kanisa eneo la Mogotio, kaunti ya Baringo. Imekuwa hali ya kutamausha baada ya wafugaji kuzua mizozo ya wizi wa mifugo kwa minajili ya kujifaidi. Huku kulingana na gavana wa eneo hilo, baadhi ya maafisa wanaotumwa kurejesha usalama katika maeneo kama hayo hutumia fursa hiyo kustarehe.
Directive kwa the security forces. Wako hapa wengi, lakini sijui ni kitu gani inawafanya wasifanye yale yanatakikana kulinda watu.
Kulingana na Ruto, serikali imejitahidi kufanya kila iwezalo ili kuleta utulivu na kwa sasa imelazimika kutumia misuli yake.
From now going forward, hatutakuwa tunaongea na watu eti tunawaita tunawaambia, oh, tuongee mambo ya wizi ya ng'ombe. No. From now going forward, We will roll the government machinery to make sure that every citizen is safe in their country.
Kaunti ya Baringo ni mojawapo ya kaunti inayokumbwa na mikosi ya kila aina, sio baa la njaa, mauaji eneo la Kapedo na hata mizozo baina ya wafugaji, jambo linalohitaji mkazo ili kuimarika. Saida Swaleh, KTN Leo Jumapili.
Madai ya ufisadi yanayoizonga kamati ya bunge kuhusu uhasibu wa fedha za umma PSC yameendelea kuibua hisia mbalimbali miongoni mwa viongozi. Haya yanajiri siku chache baada ya mwenyekiti wa kamati hiyo Ababu Namwamba kuepuka kutemwa na wanachama wa kamati hiyo. Elvis Kosgei na taarifa hiyo.
Order. Order, members.
Siku chache baada ya mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu uhasibu wa fedha za umma za PSC Ababu Namwamba kuepuka kura za kutokuwa na imani naye na wanachama ya kamati ya PSC, hisia mseto zimeendelea kuibuka miongoni mwa viongozi. Kiongozi wa muungano wa amani Musalia Mudavadi amesema madai ya ufisadi dhidi ya kamati ya PSC huenda wakafanya Wakenya wengi kutokuwa na imani na asasi husika za bunge.
Tafadhali mupambane, murudishe heshima ya bunge, kwa sababu wiki hii imekuwa mbaya sana kwa bunge, watu kusema kwamba kamati za bunge zote zimeingiliwa. Kwa hivyo wakitoa report hawatoi report ambayo ni halali.
Vilevile mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi ameitaka kamati hiyo ya bunge kuhusu uhasibu wa fedha za umma kuvunjiliwa mbali kutokana na madai ya ufisadi.
To redeem the image of Parliament, PAC must be dissolved and reconstituted afresh.
Aidha, kiongozi walio wengi bungeni Aden Duale amekitaka chama cha ODM kuidhinisha wanachama wengine wa kamati hiyo. Duale alisema Namwamba hafai kuiongoza kamati hiyo kwa misingi ya ulaji rushwa.
Mimi ningesema ya kwamba lazima upinzani wakae chini watuletee wale wajumbe ambao wanajua si wafisadi na ambao wataendesha kamati ya Public Accounts Committee.
Elvis Kosgei, KTN Leo Jumapili, mtandaoni.
Seneta wa Baringo Gideon Moi amewataka viongozi kushirikiana ili kubadilisha maisha ya wananchi wa kawaida. Akizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa wakfu wa Reuben na Alice Chesire, Gideon aliwataka viongozi kuiga mfano wake kwa kuboresha maisha wa Kenya. Wakfu wa Chesire unalenga kuwapa Wakenya kumbukumbu za marehemu Chesire aliyesaidia pakubwa katika kuimarisha sekta ya kilimo na maendeleo mbalimbali humu nchini.
Reuben did a lot in his short life, and if you look at the pictures that we are seeing tonight, it tells you what type of a person he was. And so we thought as a family that it's good to remember what he did in his life.
I think Reuben Chesire is a household name in Kenya, especially in the area of dairy, also in politics. And also he has really contributed positively towards the education of this country. So I would say that he sets the standard through KFA in the beginning of what Kenya has become, especially in the area of agriculture. And not just in agriculture, I think also in education, he has done an incredible, incredible work to improve the lives of many, many young people, and also to set the standard under which this country's economic development was actually going to be.
We were married with him for over 25 years, and we shared a lot, did a lot together, and what you have heard, we worked together, supported him in his political life, supported him in his economic development, and also supported him as he reached out to help the community, for which we are still continuing even now, helping the community that live around us and far.
This is an important foundation which primarily will deal with healthcare and education. As everybody knows, Reuben was a philanthropist and he was a renowned farmer and agriculturist. For a very long time, he was the head of Kenya Farmers Association, and there was great strides which were done at this when he was at the helm of the KFA.
And the history of Reuben is known. I always like to say that he was a legend in the agricultural and dairy sector. And as I said, a philanthropist and a person who went out of his way to give his own to those who didn't have. So this is just a continuation. He passed away, but it's a continuation of his life's work and given to others, to the less fortunate, an equal chance and opportunity to compete in this world.
Naibu Rais William Ruto amekitaka kitengo kinachosimamia masuala ya usalama katika serikali ya kaunti ya Nyandarua kuwajibikia magunia 500 ya mbolea yaliyopotea kwa njia ya kutatanisha juma lililopita. Akizungumza katika shule ya msingi ya Pondo, Ruto alisema ni jukumu la kamishna wa kaunti kuhakikishia wakulima wa kaunti hiyo usalama wa bidhaa zao. Serikali ilikuwa imewapa wakulima wa kaunti hiyo mbolea yenye thamani ya mamilioni ya pesa. Aidha, Ruto aliwaonya viongozi wa kaunti hiyo dhidi ya kupinga mradi wa kawi uliopendekezwa katika kaunti hiyo.
Ukifika mpatie naibu. Ukifika mpatie na
Naibu Rais, karibu, karibu.
The Deputy President of the Republic of Kenya.
Our Cabinet Secretary, Mr. Kimemia, our Governor.
And all the leadership of Nyandarua visiting.
Hiyo mbolea nasikia ilipotea sijui wapi. Bwana County Commissioner na County Security Team, mtatuambia hiyo mbolea ilipelekwa na nani? There is no way. Watu wa cereal na wewe mtuambie hiyo mbolea ilienda wapi. Na kama ilipotea nyinyi mtalipa. Kama hamwezi kutuambia ilichukuliwa na mtu fulani. Mheshimiwa Rais mwenyewe amezungumza na mimi kuhusu ile mambo inaendelea hapa kwenu. Mambo hii inaendelea hapa kwenu ni mambo ya aibu. Hatutaki. Mnanisikia? Hiyo mchezo wale wanaendesha wakomeshe. Hatutaki.
Kibwagizo. Na mtazamaji, tupate kibwagizo alafu nitarudi na taarifa za spoti.
Kwenye kamsi ya leo tunaangazia neno nyonda. Nyonda ni huba au mapenzi. Mfano katika sentensi: ndoa inapofungwa baina ya watu wawili, nyonda zao huwa zimekolea, hivyo kufanikisha malengo yao ya siku za usoni.
Na michezoni, George Blackberry Odhiambo alipachika bao la muhimu katika kipindi cha lala salama na kuisaidia Gor Mahia kufuzu kwa mkondo ujao wa ligi ya klabu bingwa barani Africa licha ya wenyeji Snaps kutoka Madagascar kushinda mchuano huo kwa alama 3-2. Kogalo walifuzu kufuatia sheria za mabao ugenini. Wenyeji walichukua uongozi wa mapema kabla ya Ali Bondo kusawazisha dakika chache baadaye. Snaps hata hivyo walichukua tena uongozi kabla ya kupachika bao la tatu na kufanya mambo kuwa 3-1 kufikia muda wa pumziko. Gor Mahia ilijikakamua kwenye kipindi cha pili na huku juhudi zao zisizae matunda. Kufikia dakika ya 90 ilikuwa wazi kuwa Kogalo haingefuzwa. Hata hivyo, Blackberry Odhiambo alipachika kimiani kwenye dakika ya kwanza ya muda wa ziada na kusaidia Kogalo kufuzu. Gor Mahia sasa itachuana na FC Leopards ya Congo kwenye raundi ijayo. Mashindano ya tenis ya wachezaji walio na ulemavu yalikamilika hii leo jijini Nairobi, huku wachezaji wa Afrika Kusini wakidhihirisha ubabe wao katika fainali. Elson alimlaza Itali Ayub kutoka Morocco katika upande wa wanaume, huku Venta Mariska akimlaza Elhori Ashur kutoka Morocco katika fainali za kinadada.
Ushindani mkali ulishuhudiwa katika fainali za mchezo wa tenis wa wachezaji walio na ulemavu. Venta Masirika kutoka Afrika Kusini alichuana na Eluhari Azuri katika fainali ya kwanza. Wachezaji hao walionekana kutoshana nguvu kabla ya Venta kumzidi maarifa wa mpinzani wake na kushinda seti ya kwanza 7-5. Katika seti ya pili, Venta alimwonyesha kivumbi Eluhari na kushinda seti hiyo 6-2 na kutoa ubingwa. Kwenye upande wa wanaume, Els Leon kutoka Afrika Kusini alimlaza Etali Ayubu wa Morocco. Leon alishinda seti ya kwanza 6-0 kabla ya kushinda ya pili 6-1.
Mchezaji huyo kutoka Afrika Kusini sasa ananuia kutoa ubingwa katika kombe la dunia mwakani.
World Team Cup is also always very tough, but it's enjoyable. Competitiveness, to compete there, that's what we do. That's what we live for.
Licha ya Wakenya kukosa kufuzu kwa fainali za mashindano hayo, waandalizi wa nyumbani wanaimani kuwa Wakenya wana uwezo wa kuandikisha matokeo bora.
So arrangement to get more than one event at least to start with, that is of a ranking level, so that the players can be exposed.
Kwenye mechi zingine, Mkenya Taken Timon alimlaza Antu Imanu wa Ghana, huku Bernard na Masapani wa Tanzania akimlaza Arimon Mario wa Mauritius. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Naam, katika mchuano ambao umekamilika hivi sasa, timu ya Arsenal imeishinda Everton kwa mabao 2-1. Na mtakuletea taarifa hizo kwa ukamilifu katika taarifa zetu za mwendo wa saa 3. Liverpool imepiku Manchester City kwao kibano mabao 2-1 katika mchuano uliokuwa na wingi wa msisimko katika uga wa Anfield. Liverpool ilienda kifua mbele kupitia kwa nahodha wao wa leo Jordan Henderson dakika ya 11 aliyepiga mkwaju wa hatua karibu 25 kutoka lango katika bao ambalo limepigiwa upatu kuwa bao bora la msimu. Edin Dzeko alisawazisha dakika 25 baada ya safu ya nyuma ya Liverpool kushindwa kuhimili ngome yao kabla ya Philippe Coutinho kuhakikishia vijana wa Brendan Rodgers ushindi wa mabao 2-1. Na mtazamaji, basi nakamilisha taarifa za KTN leo mtandaoni. Taarifa nyingine za kuja mwendo wa saa 3 kamili. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia wiki njema. Kwa heri.